Assalamu alaikum. Dakika 1 na sekunde 30 za mwanzo sauti yake haijakaa vizuri, lakini mbeleni huko alhamdulillah sauti yake imekaa vizuri, alhamdulillah.
Darasa ya kuelimisha na ya kutoa fawaida. Mada ya leo, je, yawezekana rohani wako akakupatia zawadi? Mfano zawadi ya pete, wengine wanasema kitabu, wengine wanasema amepewa kanzu. Hivi kweli yawezekana? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zanguni, tunaposema kupewa zawadi, yani zawadi alhidaya, zawadi ni kitu ambacho mtu ama kiumbe anaweza akaichukua na akampatia mtu mwingine ambacho kitamfurahisha, lakini zawadi haichaguliwi, yani zawadi haichaguliwi. Lakini je, yawezekana ruhani akampa mwanadamu zawadi kama watu wanavyosema kwamba rohani wako amekupa zawadi ya pete, ukiitumia utapata mafanikio, ama rohani wako amekupa zawadi ya kitabu, ukitumia utapata mafanikio. Shikamana mimi Alqab bin Kawi nimekuandalia darasa hili. Rohani kama rohani awezi akakupa zawadi afu ukaiona hivi, isipokuwa khudam anaweza akakupa zawadi na ukaishika, mfano wa pete, fedha taslim, kitabu, nguo, fimbo na mengineyo na vinginevyo. Rohani kama rohani awezi akakupa zawadi. Mtu akisema rohani wako amekupa zawadi, mrongo. Nimefanya utafiti, mrongo. Khudamu yaweza kukupa zawadi, khudamu anaweza kukupa zawadi, khudamu anaweza akakupa zawadi. Nikasema khudamu anaweza akakupenda tu akawa anashirikiana na wewe, au wewe ukamtafuta mkakubaliana, nyinyi mmekubaliana, akawa yuwashirikiana na wewe. Khudamu anaweza akakupa pete, fedha, kila kitu, lakini rohani hawezi akakupa vitu ukavishika hivi. Sana sana ana vitu vingi vya kukupa vikubwa kupita hata pete. Takujaza elimu ni Allah, takujaza subira kwa idhini ya Mungu. Lakini nilipata kesi, kuna mtu akasema mimi nimekwenda kwa mganga, ameniambia kwamba mimi rohani wangu amenipa hazina, na baada ya siku tatu hizi nitaipata hiyo hazina. Na kweli yule mtu kaenda siku ya tatu kalala, akakuta jiwe liko katika kichwa chake, kakutana na jiwe katika kichwa chake. Akamfuata mganga wake, mganga wake akamwambia hiyo ndo hazina na itakupatia mali nyingi. Sisemi kesi, shida ya hawa watabibu wa leo hajui kutofautisha huyu ni rohani, huyu ni khudam. Hiyo ndo shida. Na usipojua kutofautisha rohani na khudam, kuna madhara yafuatayo. Kuna madhara yafuatayo. Kwanza, utaona kama Uislamu dini ya kichawi. Huo ndio ukweli, kwa sababu khudamu ni jini, yaweza akawa mwema, yaweza akawa muhovu vile vile. Lakini ukimzungumzia rohani, rohani yuyu katika zawadi ambayo Mungu anamwekea mtu akiwa toka mdogo katika anazaliwa, ambao hata Mtume akasema kila mtu yuko kalini wake, jini ambaye kamkalia kalini, rohani ambaye kamkalia, akasema wengine huwapeleka kwenye upotofu na wengine huwapeleka kwenye uzuri. Madhara mengine ya kutofautisha jini na rohani ni kutokufuzu katika mambo yako, utajionea shida kwa sababu wewe hujui kutofautisha. Tunaposema rohani tunakuwa tuna maana yetu, na tunaposema jini kadhalika tunakuwa tuna maana yetu. Rohani ni miongoni mwa majini kwa msimamo wangu, Misimamo yuko mingi. Mwingine anasema shehe unatuchanganya, mara unasema rohani ni roho. Hapo unazungumza misimamo ya watu mbalimbali, misimamo ya watu mbalimbali. Na tunaposema khadimu, huyu ni jini ambaye anaweza akampenda mtu ambaye sio kama Mungu kwa kuwekea. Anaweza mtu akampenda tu akawa anafatazana na wewe kwenye mambo yako, mwasaidizana. Na mwingine waweza kutafutwa, akatafutwa akawa mnasaidizana nyinyi, umemtafuta mwenyewe kwa mkataba maalum mliowekeana. Sasa huyo anaweza akakupatia pete na kila kitu. Rohani hawezi akakupatia pete au fedha, hayupo huko. Ni kiumbe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka special atulie kwenye kichwa chako. Na kama watu wangekuwa ni waelewa, kulikuwa kuna haja ya kuzungumzia marohani. Sawa sawa na kuzungumzia kichwa kwenye mwili wa binadamu. Ni mwili tunazungumzia cha nini? Tunapomzungumzia mwanadamu ndo kichwa chenyewe. Kwa hiyo makubwa ambayo ibidi izunguke katika jamii yetu na dunia ya leo ni mahudamu. Lakini marohani yani sawa sawa wewe uweza kudadisi. Kwa nini kwenye ugali kuna unga? Kwa nini kwenye ugali kuna unga? Kwa nini? Yani ndo mfano wetu sisi. Mimi nikasema tungekuwa waelewa leo, singumzia masala ya kimarohani, wala asingepatikana mtu akasema ana ishkal ama ana tatizo, ana matatizo katika masala mazima ya kimarohani. Vipo automatic katika miili yetu, vipo katika miili yetu automatic, hakuna haja ya kuvizungumzia. Lakini leo kuna ukakasi, ndio maana ukaona tukitoa klipu hii na hii kuyazungumzia haya masala. Lakini nitashangazwa ukisema kwamba kichwa chako kimekupa zawadi. Zawadi gani? Na ndio wewe mwenyewe hicho kichwa umejipa mwenyewe zawadi hiyo, umejipa mwenyewe. Kwa hiyo masala ya kirohani ni kile kitu asili. Ndio maana hata kipaji cha mtu wa kirohani au kalama zake ni vitu asili, hakuvisoma popote. Mtu anaweza kuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani na kusoma. Mtu mdogo ana kipaji cha kufanya kitu kikubwa ambacho watu inabidi wapite mashule makubwa, ma university, wapate madegree ndo waweze, lakini yeye anaweza automatically, havihitaji sababu. Kwa hiyo ukiniambia wewe eti rohani wako anataka upate pesa mpaka akupatie pete, mbona tayari umechukua sababu? Wewe tungeona mambo yako yanakuwa mazuri ghafla tu. Umeshika hichi kimekuwa, umeuza hichi kimeuzika, umeshika hichi kimekuwa, ukishika biashara inaenda. Hayo, huo ndo sawa sana utendaji wa rohani, ndio utendaji wa Mungu. Sawa sana utendaji wa Mungu. Utendaji wa Mungu hautaki sababu. Mungu akitaka wewe akutajirishe, hahitaji mpaka umetoka kwenye familia ya kitajiri. Mungu akitaka wewe akutajirishe, hahitaji mpaka uwe umesoma, hahitajiki. Mungu akitaka wewe kukutajirisha, haihitajiki uwe una kazi ama una kazi. Akisema wewe utakuwa tajiri mwaka huu, na unakuwa tajiri kweli. Na ndio sio mpaka akupe pete, si mpaka akupe pete. Lakini khudamu hizo sababu kweli anaweza akawa nazo, akupatia pete, akakuletea hela. Kwa hiyo ndio maana nikasema tukimzungumzia rohani tunazungumzia utendaji wa Mungu, kwa sababu rohani anakuwekea Mungu, wala wewe umuombi. Utajikuta tu umezaliwa na kipaji cha kutibia, utajikuta tu umezaliwa na kipaji cha kufanyeje. Na niseme tu ya kwamba haya mambo ya kirohani ni ngumu hata mtu nyang'anya. Mambo ya kirohania ni ngumu hata mtu kumnyang'anya. Utamfunga kwa muda tu, atachulupuka, atafanya mambo yake na kadhalika. Kwa hiyo ni watoe ukakasi ya kwamba mjue kabisa kwamba kujua yeye rohani hawezi akakupatia pete hata siku moja, ila khudamu yaweza kukupatia pete. Ukitaka ushahidi mdahalo, alhamdulillah, kama kwa njia ya kheri na kwa ajili ya Allah tutaufanya, alhamdulillah. Min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillah rabbil alamin.